Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu nikuletea matangazo haya ya asubuhi Amka na BBC asubuhi ya leo Jumamosi njema ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa nimekuandalia taarifa nyingi, tukianza na hii ambapo tunaambiwa kwamba Munyenyezi amehukumiwa kifungo cha maisha kwa mauaji ya kimbari kule nchini Rwanda. Na utasikia taarifa kwamba Marekani yaweka vikwazo vya usafiri dhidi ya wanadiplomasia wake nchini Israel. Pia mpenzi mtazamaji, kule Nigeria tunaambiwa yule mwanadada ambaye alijibadilisha jinsia amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kurusha pesa. Taarifa hizo mpenzi mtazamaji utazipata hapa hapa. Cha kufanya wewe ni endelea tu kujumuika na mimi mwanzo mpaka mwisho mpenzi mtazamaji. Basi tusipoteze wakati, tuanze moja kwa moja kuangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa Mahakama Kuu ya Huye kusini mwa Rwanda imemhukumu Beatrice Munyenyezi kifungo cha maisha jela baada ya kumkuta na hatia za mauaji ya kimbali. Hakimu amesema kuwa Munyenyezi mwenyewe ana jukumu kubwa katika mauaji ya kimbali na ubakaji wa wanawake pamoja na wasichana katika mji wa Butare wakati wa mauaji hayo. Beatrice Munyenyezi alirudishwa nchini Rwanda na nchi ya Marekani mwaka wa 2021 ili kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya kimbali. Anakwambia mawakili wake walitangaza kwamba watakata rufaa kupinga uamuzi huo. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo siku ya jana, wahusika wote walikuwa mahakamani. Mahakama ilimtia hatiani mwanadada huyo kwa makosa manne yakiwemo mauaji ya kimbali na kuchochea ubakaji wa wanawake na wasichana. Hakimu alisema kuwa Beatrice Munyenyezi alihusika moja kwa moja katika mauaji ya baadhi ya Watusi katika mji wa Butare ambao sasa ni mji wa Huye, akiwamo mtawa mmoja aliuawa na Munyenyezi mwenyewe kwa kutumia bastola baada ya kubakwa na askari kwa amri ya mshtakiwa. Hakimu alisema kuwa maelezo ya mashahidi katika mauaji ya mtawa huyo hayana shaka. Kadhalika wanasema kwamba Munyenyezi alishtakiwa kwa kufanya mauaji akishirikiana na mumewe Sharum na mama mkwe wake Pauline ambaye alikuwa ni waziri wa familia. Wote wawili walifungwa Arusha nchini Tanzania baada ya kupatikana na hatia za uhalifu wa mauaji hayo ya kimbali. Katika utetezi wake wa mashtaka yanayomkabili katika kesi hiyo, Beatrice alisema alitoa ushahidi dhidi yake, walisema uongo na ushahidi wao ulikuwa na utata. Mwanadada huyo alisema wakati wa mauaji ya kimbali alikuwa na ujauzito wa watoto mapacha na alikuwa na mtoto mdogo na hivyo hakuweza kujihusisha na mauaji kwa kuwa hakuwa na nguvu. Hoja yake anakwambia hiyo ilipingwa na hakimu alisema kwamba kuwa mjamzito haiwezi kumzuia kutoa amri ya kuua, kwamba mahakama haikupata ripoti ya daktari iliyothibitisha kwamba alikuwa mgonjwa au la. Awali katika kesi hiyo mwanadada huyo alisema kuwa kesi yake ilichochewa kisiasa kwa sababu aliolewa katika familia iliyotiwa hatiani kwa makosa ya mauaji ya kimbali, akisisitiza kwamba hiyo haki kuadhibiwa kwa kosa ya wanafamilia wake. Mahakama ilimtia hatiani kwa makosa manne kati ya matano aliyoshtakiwa. Pamoja na hayo, hakimu alisema kuwa mmoja wa majaji watatu alikuwa na maoni tofauti juu ya uamuzi huo, lakini hakuwa na mengi ya kusema. Mwanadada huyo alisema kuwa hakushangazwa na uamuzi huo, huku mawakili wake wakitangaza kwamba watakata rufaa haraka iwezekanavyo. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Rwanda. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imewawekea vikwazo vya usafiri maafisa wake wa ubalozi nchini Israeli kutokana na hofu ya kushambuliwa na Iran. Ubalozi wa Marekani ulisema wafanyakazi wameambiwa wasisafiri nje ya miji mikubwa ya Jerusalem, Tel Aviv pamoja na Beersheba kutokana na hatari nyingi. Irani imeapa kulipiza kisasi ikilaumu Israeli kwa kushambulia ubalozi mdogo nchini Syria siku 14 zilizopita na kuua watu 13. Waziri wa mambo ya nje ya Uingereza Lord Cameron amempigia simu mwenzake wa Iran kuhimiza dhidi ya kuongezeka kwa mzozo huo. Israeli haijadai kuhusika na shambulizi hilo la ubalozi mdogo, lakini inachukuliwa kuwa ndiyo iliyohusika.
Irani iliunga mkono Hamas, kundi la Wapalestina wenye silaha wanaopigana na Israeli huko Gaza, pamoja na makundi mbalimbali ya wakala katika eneo lote, ikiwa ni pamoja na baadhi kama vile Hezbollah nchini Lebanoni ambayo mara kwa mara hufanya mashambulizi dhidi ya Israeli. Waliouawa katika shambulio hilo la ubalozi mdogo ni pamoja na kamanda mkuu wa kikosi cha wasomi cha Irani cha Quds huko Syria na Lebanon pamoja na maafisa wengine wa kijeshi. Shambulio hilo lilitokea wakati wa kuendelea kwa juhudi za kidiplomasia kuzuia vita vya Gaza kuenea katika eneo hilo. Akizungumza siku ya jana, Rais wa Marekani Joe Biden alionya Irani ikiwa inatishia kufanya shambulizo kubwa na akaapa kutoa msaada kwa Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema serikali yake iko tayari kukabiliana na changamoto yoyote ya kiusalama, akionya kuwa Israeli itadhuru nchi yoyote itakayoitetea katika madhara hayo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Jumamosi njema kabisa leo hii hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Sisi tunachambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Sasa tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kiwanda cha Hawich kinatengeneza mafuta ya ndege kutoka kwa kinyesi cha binadamu. Wanasema kiwanda cha kwanza cha biashara duniani cha kugeuza kinyesi cha binadamu kuwa nishati endelevu ya anga kimetangazwa. Kampuni ya nishati ya mimea imepanga kuendeleza kiwanda hicho huko Afrix na inatarajia kusambaza mafuta kufikia 2028. Imefikia makubaliano na Wizz Air kutoka hadi tani 525,000 za mafuta hayo katika kipindi cha miaka 15. Mtendaji mkuu wa kampuni hiyo amesema Biolis ni aina ya vitu vya kuchukiza lakini ina rasilimali ya kushangaza. Tunageuza maji taka kuwa mafuta ya ndege. Siwezi kufikiria mambo mengi ambayo ni mazuri kuliko hayo, aliongeza. Uzalishaji wa mafuta hayo unahusisha kutumia takriban 70% chini ya kiboni ya kaboni kuliko mafuta ya kawaida ya ndege, lakini ni ghali mara kadhaa zaidi kuzalisha. Kampuni ya huduma ya Alkaline Water imejitolea kutoa bioliz kadhaa ya mchakato wake wa kutibu maji taka kwa freight kama sehemu ya majaribio ya awali. Popote duniani ambapo kuna watu kuna Po, aliongeza Freight. Alisema iko katika harakati za kupata kibali cha udhibiti mfumo wake utumike kwa ndege za mafuta. Wizz Air pia ilitangaza kuwa inatumai kuwa itasimamia 10% ya usafi safari zake za ndege za SAF ifikapo mwaka wa 2030. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukamalize na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba katika taarifa hii pale nchini Nigeria kwamba mmoja wa watu mashuhuri nchini Nigeria, mwanamke aliyejibadilisha jinsia yake anayefahamika kwa jina la Boxix amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kurusha noti za naira kwenye hafla mbalimbali za kijamii. Wanasema ni nadra kwa watu kufunguliwa mashtaka kwa uhalifu huo. Kutupa pesa hewani ni ishara ya shukrani inayofanywa na kuambia kwa kawaida kwenye harusi pamoja na sherehe za Nigeria. Hii kitaalamu ni kosa, kwani noti kisha huanguka chini ambapo zinaweza kukanyagwa. Anasema hajapewa chaguo la kulipia faini, badala yake ni ripoti ya vyombo vya habari vya ndani ni kwamba anakwenda kutumikia kifungo cha miezi 6 jela. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja ni kuvute katika taarifa nyingine ambayo imetokea nchini Tanzania siku ya jana baada ya huyu mkuu wa mkoa mpya Paul Makonda kutangaza kwamba anajua mawaziri ambao wanahonga na kutuma watu waweze kumkosoa au kumtukana Rais Samia. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amedai anawafahamu baadhi ya watu wanaotuma watu kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan mitandaoni, kwa baadhi yao ni mawaziri. Amesema endapo watu hao wataendelea kumchafua Rais Samia mtandaoni hadi kufikia Aprili 15 atawataja kwa majina. Makonda ametoa madai hayo siku ya jana mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Sokoine Iliyofanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Enguk, kata ya Monduli Juu, wilayani Monduli katika mkoa wa Arusha. Makonda amesema watu hao wana lengo la kumkatisha tamaa Rais Samia katika kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa nchi, na kwamba miongoni mwa wanaofanya hao ni wale aliowapa nafasi za uongozi serikalini. Nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma na kuwalipa watu kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia. Anasema nawajua kwa majina. Leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu kwenye mitandao ya kijamii kumtusi Rais Samia, na Jumatatu ikiendelea na wataja majina wengine ni mawaziri, amesema Makonda. Pia mkuu wa mkoa huyo wa Arusha amewataka viongozi wa dini kumwombea Rais Samia, vizazi vijavyo vije kusoma hadithi nzuri za kiongozi huyo mwanamke ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Tanzania. Naomba kukutia moyo, mimi nina mtoto wa kike na ninajua wengi wana watoto wa kike. Anakuambia wanatamani watoto wao wa kike ikiwamo na mimi waje wasome hadithi njema za uongozi uliofanywa na kiongozi mwanamke na mahiri ambaye anaongoza taifa hili. Ulinzi wa bunduki na watu wa usalama kwa taarifa unaweza usiponye moyo, lakini neno la uzima linalotoka kwa watumishi wa Mungu linaweza kuponya moyo wako, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wigo na watakaolinda moyo wako ili utusimamie sisi wa Tanzania, amesema Paul Makonda.